Siku zote unapigana kutokana na mpinzani jinsi unavyokutana naye, kwa sababu madhara na faida ya kumshambulia yote unaona wewe na madhara unaona wewe, au sio? Kwa hiyo shabiki ni kazi yake kutizama tu, ila wewe mule ndani kwenye kazi yako ndio unaona vitu vyote. Kwa hiyo unavyoona hapa nitapata madhara, unaamua kutembea kukushambulia, unaona unaweza kusimama, unaweza kusimama na ukapambana vizuri. Kwa hiyo ni sali ya mchezo. Mchezo ni kuna kutembea, ndio maana kuna mabondia Ibaklaski au ni Fred Maweza anacheza, anacheza anatembea, na kuna mabondia kama Gervonta Davis wanakaa ndani na wanapambana. Kwa hiyo mabondia hapo stali nyingi nyingi.
Kwa kawaida mpinzani ama bondia ambaye anacheza orthodox mara nyingi akikutana na southpaw orthodox anakuwa na wakati mgumu, lakini leo imekuwa ni tofauti. Je, pengine Haidar amechanga vyema karata zake ndio maana ameweza kukuwini siku ya leo?
Hapana, ndio maana mechi imetoka draw. Hajachanga vizuri na mimi pia kwa upande wangu sijachanga vizuri. Ndio maana nimehojiwa pale na Azam TV, nimesema nahitaji ile mechi ili tuoneshane nani bingwa. Yeah.
Tondo.
Yeah.
Haidar alikuwa mpinzani wa namna gani kwako? Kwa maana alikuwa mbishi ama ilikuwa rahisi ama alikuwa ni mpinzani wa namna gani kwako?
E bwana, paka mtu acheza na mimi anamaliza, unajua ni mbishi kweli. Kwa sababu Haidari pia ni mbishi, amecheza na bondia wa kongwe. Basi na mimi pia nimecheza naye na nimemaliza, tumetoa draw na pia changamoto ameiona. Basi na mimi pia ni mbishi.
Na wewe pia ni mbishi.
Yeah.
Eh bana, tuambie tukisema rematch hii hapa inakaa?
Mechi inakaa na mimi nipo tayari muda wote, ila kwa sasa walete mkanda ubingwa mezani.
Asante sana.
Sasa.
Unajua mabondia wa Kitanzania wakisikia wanacheza na bondia kutoka Midizini Boxing chini ya kocha Maneno, huwa wanaacha kazi, wanafanya kazi kwa sababu shughuli yangu wenyewe wanaijua. Haidari tangia aanze kucheza ngumi hajawahi kucheza fight tough kama leo, na hajawahi kucheza boxing kwenye kiwango kama leo. Ina maana alijua anayekutana naye mtu wa design gani. Kwa hiyo mimi nimpongeze Haidari kupata suluhu kwa Charles Tondo, na kama alivyozungumza bondia wangu na kocha msaidizi wangu kwamba rematch tunahitaji ili tupate nafasi kwa mara nyingine, tumthibitishie kwamba hizi njia ni njia hatari, hazifai kupita kwa Haidari Mchanjo.
Yalisema mwengi na mliyasema mengi kabla ya pambano, lakini mimi naona kama mashabiki wengi hawajaridhishwa kulingana na Midizini Boxing mlichokionyesha. Unawaambia nini hivi sasa?
Na ndio maana nahitaji ile mechi ili nithibitishe ubora wangu.
Asilimia kadhaa hatujaziona zile ambazo ulituahidi. Ni kwa nini?
Naamini kwanza mchezo umechezwa raundi 8 na majaji wametoa suluhu. Naamini ni suluhu ambayo kila mtu ameiona. Kila mtu ameiona, lakini sisi kama technically, kama makocha kwa kushirikiana na head coach, tunaamini bado tunataka rematch ili tuonyeshe kwamba kweli tulishinda, kwa sababu Haidari sio bondia mbaya wala sio bondia ambaye utasema ana kiwango kikubwa sana, kiwango chake ni cha kawaida. Ila walimchukulia Charles ni bondia ambaye ni bwana mdogo. Mdogo wa umri, mdogo katika michezo, lakini hatima yake tumekuja kuonyesha kile kitu ambacho tunacho na tumefanyia mazoezi, lakini mwisho wa siku majaji wametoa pacha.
Nadhani mpinzani wenu alikuwa na ubora kwenye eneo gani?
Haidari hakuwa bora sana, kwa sababu nikisema bora nitakuwa nimempa vyeo vingi sana. Hakuwa bora sana, ila kuna baadhi tu ya technical ndogo ambazo ziliumana kati ya Southpaw na Orthodox, lakini tunaamini tukipata rematch tunaweza tukaonyesha kitu kingine kikubwa zaidi.
Asante.
Shukrani.
Shukrani.